Amjambo ndugu mpenzi msikilizaji unayetusikiza kwenye chaneli yetu Kongo Yetu News TV. Kongo Yetu News TV ndiyo channel pekee na kuletea habari za ukweli tena za kuaminika. Letu ni kukuletea yale yanayoendelea kuripotiwa nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Lako ni rahisi, ni kujiandikisha kwenye channel hii ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Kujiandikisha ni rahisi, unabonyeza button hilo la alama la kengele limeandikwa subscribe ama sabuni kwa Kifaransa. Baada ya hiyo, usisahau jambo la maana la kubonyeza button hilo la alama la kengele ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Letu ni kukuletea yale ambayo yanaendelea kuripotiwa kwenye ardhi ya Kongo, hata maeneo mengine kwa hii ulimwengu wetu tunayoishi. Naam, bila kuponda muda, acha tuingie kwenye taarifa ambazo tumekuandalia. Leo hii ni tarehe 14 mwezi ni wa 4 mwaka ni 2025. Habari zetu tutazianzia huko nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo kama kawaida, huko Sud Kivu, ambapo tutakuelezea mengi baada ya shambulizi la jana tarehe 13 hapo mjini Bukavu, ambapo kundi la Wazalendo liliposhambulia kundi la M23 karibu na uwanja wa ndege wa Kavumu, ambapo Wazalendo wamejipanga na kufanyisha mitingi kabla waanze kupigana na kutangaza kuwa wameingia katika mji wa Bukavu. Kwa hivyo nakuja nikuelezee hali ilivyo baada ya mapambano ya jana. Huko teritwari ya Fizi kwenye nyanja za juu huko Minembwe, leo kumeweza kuripotiwa mapambano makali maeneo ya Karongi kumeweza kuripotiwa mapambano makali dhidi ya jeshi la Wazalendo pamoja na kundi la Twirwaneho. Na tutakupeleka huko Goma na maeneo mengine hapo Kongo. Hayo yote tunakuja tukuletee katika habari zetu ambazo tumekuandalia.
Eza oyo ya bino molobeli porte parole ya Wazalendo. Tozoyebisa bato oyo ya M23 oyo bazotinda ba information ya lokuta koloba eke Kavumu eza récupéré na M23. Wana eza ndoto ya baba te, eza kwa neti baba alali na butu aloti ndoto, siko aza na esprit, aza na besoin koexpliquer bino. Boyebi fe oyo Wazalendo ezoya nango, bozoka yango kaka na ba réseaux sociaux, hein? Tunataka tuongee na Swahili, tuseme hivi, nyinyi wenyewe mko nasambaza mu ma réseaux sociaux kusema ya kama M23 ina reprendre Kavumu. Hiyo ni ndoto ya bubu jameni. Kwenye unaona mtusi anakimbia, eh? Kwenye mtusi anakimbia, uona yua kwenye front ya M23 ya nguvu, kwenye mamunitions yake ilikuwa ya mingi sana, unajua kwenye ilikuwa na alipigwa ile fasi vibaya sana, eh? Kwenye base yake ilikuwa Kalehe, anapigwa pale vibaya sana. Kisha Mungu anasema kama hii Kavumu tu yenyewe iko chai ya rangi, tulipiga hiyo mu desert d'Etat. Kisha Mungu anasema kama Kioba anarudia, ni ndoto ya bubu. Hapa niko nakuambia Kavumu iko plein na FARDC na askari ya Burundi. Unaenda kuona ile maimage yenye biko na sukuma sukuma mu réseaux sociaux, wanakamata wasivili wanafunga makamba. Ile ni maimage ya zamani, ni maimage ya zamani jameni. Wao M23 inakuaka na ile kiburi, wakikamata fasi wanakamataka picha, wanafilme, wanaonesha kama tuko fasi fulani, wakamate picha waonesha kama tuko fasi fulani. Sisi wakaaji ndio wako napiga picha, wanapiga video, ni wakaaji wako napiga picha, wao peke wako naongea. Tuko na wazalendo hapa Kavumu fasi fulani. Haiko wazalendo ndio wanapiga picha, wakaaji wao wenyewe ndio wanakaribisha wazalendo na kusema ya kama hapa ni mahali fulani, tunashukuru kuja kutukomboa. Nyinyi wenye mko natembeza hiyo ma information ya uongo watu ya M23, bado tunanwambia bado Tutakutana pale Bukavu, pale njo mutasikia mizinga vile itapiga. Tunaisha jua mainformasio yote. Kagame ametuma wale wakomando yake, anasema wakomando spesiale wake wenye anawatiliaka roho awashinde wale wenye walikuwa pale kwenyewe, walitia base yao Kale. Kale ilikuwa na majeshi ya nguvu sana ya Rwanda, lakini walipigwa sana sawa nyoka. Tuko na mainformasio zote, magari mabato inakuja na wakomando ya Rwanda waje, hatuogope kitu. Tunapigana na nguvu ya Mungu wa mbinguni mwenye aliumba mbingu na dunia na kuzimu, na tunapigana na nguvu ya wababu ya wapatrioti wenye walikufia nchi ya Kongo. Hii ni muda nyinyi Watusi ya Rwanda, ni muda ya kutafakari. Kila nchi yoyote ambaye inakuwaka raia akikamata mpanga, akikamata mkuki, akikamata risasi, jeshi haikuwake na nguvu ya kushika ile raia. Acha niwaambie kitu moya. Unajua Uganda kwa ajili kombolewe, raia ilikamata bunduki, ikakamata mpanga. Angola kwa ajili ipate na kutoka katika utumwa ya Savi, ilibidi wakamate waraia wakamate mipanga na mikuki. Sasa inafika turu ya Kongo. Hii ni Fizi. Fizi ikakupatia Kongo, basi unapata, na Fizi ikakupinga, hauwezi pata Kongo. Bado msubiri, mko naongeaongea vitu vyenye mjue. Nyinyi wa majimaji, majimaji anaishi mpori, mtakuja kutauni, mtakufa bure. Amujue, Mungu anasikia kiambali, muulize mtusi mwenye anatoka Rwanda, njoo atakwambia habari ya wazalendo. Tunatembea vikosi tatu, wazalendo, FARDC na wandugu zetu wa Burundi. Ninawaambia niko nanusaidia nyinyi Watusi. Kavumu, msifanye hiyo mzaa. Sisi tuko mbele, wazalendo wako mbele, FARDC nyuma, na askari ya Burundi ndio wamekamata. Hapa askari ya Kongo na wa Burundi wako tele Kavumu. Mkifanya hiyo mzaa mtakufa sawa, mtakufa sawa mandagaa. Asanteni sana, tunamshukuru. Sasa tunapatiana rendezvous Bukavu, Beke, tuko deja pale Beke, mtusubiri, hamutatutisha na kitu, tutapikana hapo kwa ajili ya kukomboa nchi. Inabidi damu imwangike na damu ya mtusi itamwangika pale Bukavu na Goma. Mtusubiri. Hiyo mulisikia Goma, hiyo ilikuwa mchezo, tulipima tukuje tupime kuja na kuangalia nguvu ya wale watu ya. Sasa mtusubiri, tuko na kuja Goma. Si hatupendi kuongea ongea. Nyinyi watu wa M23 ndio mnaongea ongea sana. Mnaongea ongea sana sawa wanawake. Kwa kuwa mnaboga. Si hatuna boga, hatunaogopi. Tumekwisha tambua akili yenu na udhaifu yenu na nguvu yenu. Nyinyi mnapigana na pesa na mnapigana na uongo na hiyo trahison. Sasa hapa hakuna tena wale wa tretre wenye mlikuwa nawapatia pesa. Hapa ni watoto ya mjini ndio wamefanya kazi. Tutakutana Bukavu, hamutasahabu rumba. Bokobosa na rumba te, boko vivre rumba na miso. We salamaki na kale, mutaivivre hayo Bukavu. Ingeta, peuple congolais.
Haya, hayo ni ya wazalendo ambao wameamua, wamesema rendezvous ni Bukavu, na wakisema ya kwamba jeshi la M23 haliwezi kuwatisha kwa kuwa Kalehe wamewapiga. Kwa hivyo wamesema Kavumu ni kama chai ya rangi. Wazalendo wameamua na wamekasirika wakisema ya kwamba lazima waukomboe mji wa Bukavu kama vile wanavyodai. Je, wataweza kuwavurusha hawa wa M23 ambao walikuja na kuteka mji wa Bukavu? Lakini ikumbukwe ya kwamba walipoingia Bukavu, M23 hawakukuwa na mapigano yoyote. Jeshi la taifa limeweza kukimbia bila kupigana. Kwa hivyo wazalendo wameamua wakisema lazima wasonge mbele na wakomboe mji wa Bukavu na raia ambao wa Bukavu.
Jambo jambo bofu, ulinitumia voice na wala niko muhatari manake sana. Hapa mimi naponyoka lufu, tulifika Kavumu manake vitu vilichanga sana. Leo tulifika pale, nikafika ta pale msantre, tukalekea kwa aeroporo pale, tukamaliza kwa tama 40 minutes hivi, vita ikaanza pale manake ewana mpaka sai niko huku yulu ya santre mpori tuiko fo sana, wenzetu bamingi wanakufa, wengine wanabaniwa, tunaharibika sana. Mimi niko napenda kesho makatrere nipande mpori yote mpaka nifike kupale. Hapa tena sina mega, kama utakuwa sikia mwai usiku siko tena linyimbo, usishakie sana. Oh, ndio mimi naweza kufa au nipone, lakini niko tu mimi najua kama Mungu atasaidia, Mungu atasaidia kabisa. Mega ndio mimi naweza kosa sasa. Me kama unipate usishakie sana, kishafika kesho ma 11 12 13 sasa mimi naweza kuwa niko alinye sasa. Ndio vile mimi vitu viko nguvu sana na politiki ya nchi moshere ni hatari. Ndio vile ni vitu viko fo.
Hii ni ushuhuda wa wamoja katika waza ambao wameweza kuenda kuishambulia Bukavu. Na hapa ndipo nitatamatisha habari ambazo nilikuwa nimekuandalia leo hii jioni. Lakini nikikuambia usiende mbali na chaneli yetu, yenu, yangu, yako, Kongo Yetu News TV, na kukaa karibu na chaneli hii. Siri ni moja na njia ni moja, hakuna njia mbadala. Njia ni moja na haina malipo na haina gharama yoyote, ni kujiandikisha kwenye chaneli hii ili tunapotangaza uweze kupata habari. Kujiandikisha, unabonyeza hiyo button lekundu limeandikwa subscribe ama sabone kwa Kifaransa. Na jambo la maana, usisahau kubonyeza button hilo la alama la kengele, ambapo litakusaidia kuweza kupata notification wakati wowote tunapotoa taarifa. Na kutakia kila laheri mahali popote ulipo nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, na chochote unachokifanya Mungu aweze kuwalinda na aipe Kongo amani. Asante sana, shukrani.